Barabara zipi hasa? Sheilar Chelanngat, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hali iko namna gani jiji kuu la Nairobi?
Naam, asante sana Paul Kirobi. Tumekita kambi hapa nje ya Archives hapa jijini Nairobi, ambapo waandamanaji wameanza kukusanyika. Unavyoona nyuma yangu ni kwamba polisi wameweza kuwatupia tear gas waandamanaji hao ambao walikuwa wameanza tu kukusanyika wakiwa katika haya yote ikiwa ni katika mikakati ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye mitandao kwamba wangekusanyika hii leo hasa hapa kwenye makavazi haya ya Archives. Unavyotazama ni kwamba polisi wanazidi kutumia vitoa machozi kwa waandamanaji hao, haya yakiwa ni kinyume na kile ambacho korti ilikuwa imeagiza kwamba polisi hawafai kutumia vitoa machozi kuwatawanya hawa waandamanaji. What we have seen so far is that the protests are beginning to take form and shape here outside the archives in Nairobi. We have seen a lot of deployment of heavy anti-riot police presence here in Nairobi CBD. Areas such as Archives, Kencom, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, outside Imenti House, Tom Mboya Street. All these are the spots where there is heavy deployment of GSU officers. And what you can see is that youths are beginning now to take form and shape of the protests that were scheduled for this particular day in Nairobi. This is the first archives where they have just begin to form, and we earlier on we could see that the anti-riot police for presence here would not even allow youths that were sitting in groups to congregate and be together. They were dispersing groups, but as of now ni kama wameweza kushindwa kuwatawanya waandamanaji hao ambao kwa sauti moja tu wanaandamana dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Tutazidi kuwapa yale yote ambayo yanajitokeza kadri siku inavyosonga. Kwa sasa nirudishe usukani kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Sheilar Chelanngat ukiwa katikati ya jiji kuu la Nairobi ambapo inaonekana kwamba idadi ya waandamanaji inaonekana kuongezeka. Na kama jinsi ambavyo Sheilar Chelanngat ametaja kwamba inaanza kuwa vigumu wale waandamanaji kuweza kukabiliwa na maafisa wa polisi. Wacha kwa sasa mtazamaji tuangazie tena upande mwingine wa maeneo ya jiji kuu la Nairobi ambapo mwandishi wetu wa habari